Assalamu alaikum, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, habari za wakati huu. I hope utakuwa uko vizuri na unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Nikukaribishe tena Binti Awadhi YouTube channel, na leo hii tunaangalia aina tofauti za ufungaji wa vilemba. Kuna aina nyingi sana za ufungaji wa vilemba, lakini leo hii tuangalie aina chache za haraka za ufungaji wa vilemba, na ni nzuri sana, ni simple na ni nzuri mno. I hope utakwenda kujifunza pamoja na mimi namna ya kufunga vilemba. Na kama tayari umeshakwisha kusubscribe channel hii, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Binti Awadhi YouTube channel. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi yaliyoandikwa hapo chini subscribe, ili pindi tu ninapotuma video zangu mbalimbali uwe wa kwanza kuzipata. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Binti Awadhi YouTube channel. Nakupenda sana na nakuthamini mno. Okay, basi tuanze kufunga vilemba vyetu. Kwanza kabisa nina mtandio huu hapa. Tutaanza na mtandio huu. Kama unavyoona, hiyo ni aina yetu ya kwanza. I hope utakuwa umependa. Aina yetu nyingine ni hii hapa. Nitachukua mtandio wangu, ninahakikisha kwamba mtandio wangu unakuwa na uwiano sawa, ina maana unalingana, yani urefu unakuwa ni sawa, unalingana. Kwa hiyo nitachukua, nitafunga kama hivyo, nitazungusha mara ya kwanza, nitazungusha tena mara ya pili, Alafu nitadumbukiza kwa ndani kama hivi unavyoona katika video. Nitachukua tena hichi kipande kingine nitadumbukiza kwa ndani kama hivi. Alafu nitahakikisha ya kwamba nimeweka vizuri kama hivyo unavyoona. Hii ni aina yetu ya pili ya ufungaji wa kilemba. Kama unavyoona tayari imekaa vizuri. Muonekano ndio hivyo unavyoonekana kwa nyuma kama hivyo unavyoona. Natumaini na wewe pia utajaribu kufunga kama hivi. Aina yetu ya tatu, nina mtandio wangu tena huu hapa. Nitahakikisha ya kwamba pia nina ulinganisha vizuri, unakuwa unalingana vizuri. Nitafunga kama hivyo unavyoona. Yaani ni kama aina ya pili nilivyofunga, lakini ni tofauti kidogo. Nitafunga kama hivi unavyoona tena. Nitafunga tena design ya mnyororo, yani nitasokota kama hivi unavyoona katika video. Kwa hiyo ninahakikisha ya kwamba nasokota mpaka mwisho. Na baada ya kusokota, ninachukua mtandio wangu, ninauviringisha kama hivi. Nahakikisha ya kwamba ninaukaza vizuri. Hii ni aina ya tatu ya ufungaji wa kilemba. Kama unavyoona muonekano wake ndo kama hivyo. Inapendeza sana, inavutia. Na pia ukijaribu kufunga usisahau kukomenti, kutuletea mrejesho. Aina nyingine ni hii hapa ambayo ni aina ya nne. Nitachukua mtandio wangu kama hivi unavyoona. Nahakikisha mtandio wangu kwa urefu inakuwa inalingana, yani inakuwa na uwiano sawa, inalingana kwa urefu. Kwa hiyo nitazungusha kwa nyuma, nitafunga kama hivyo unavyoona. Ninahakikisha ya kwamba ninakaza vizuri. Baada ya kukaza, nitachukua upande wa kwanza kama hivi unavyoona. Ninahakikisha ya kwamba nazungusha taratibu kabisa. Ninazungusha tena. Ninachukua tena upande wa pili, ninapitisha kwa juu yake kidogo hapo nilipopitisha hiyo ya kwanza, alafu ninachukua ninafunga kwa nyuma, ninakaza vizuri kwa nyuma, alafu ninapitisha kama hivyo unavyoona tena. Ninapitisha kama hivyo, ninahakikisha ya kwamba hicho kimkia changu hakionekani, kwa hiyo ninakiingiza kwa ndani kama hivyo. Aina hii ya ufungaji wa mtandio ni ya haraka. Kama kuna sehemu unaenda, unaweza ukafunga haraka haraka aina hizi za mtandio. Na sio kila siku unafunga aina moja, unabadilisha badilisha aina. Leo umefunga hii, kesho umefunga hii, unakuwa na muonekano tofauti tofauti. Kama unavyoona imeshakaa vizuri na inapendeza, inavutia.
Hii ni aina yetu ya nne ya ufungaji wa mtandio. Tunakuja aina ya mwisho ambayo ni hii hapa. Ninachukua mtandio wangu, nitafunga kwa nyuma kama hivi. Mtandio huu mweusi unaweza ukafunga staili mbalimbali. Unaweza ukafunga kama hivi nilivyofunga, ukaacha kama hivi. Unaweza tu ukaacha na muonekano wako ukaonekana vizuri, au unaweza ukaleta kwa mbele kama hivi, pia ni sawa. Unaweza ukaacha kwa nyuma kimkia kimoja, kingine kwa mbele, pia ni sawa. Unaweza ukazungusha shingoni kama hivi nilivyozungusha mimi, pia ni sawa. Au unaweza ukachukua kama hivi ukazungusha kama hivi, ukatengeneza kamnyororo kako, ukasokota yani kama hivi inavyoonekana katika video. Na utakapopenda video yangu hakikisha kwamba una share na ndugu jamaa na marafiki, na pia usisahau kucomment, kulike, na kama bado hujasubscribe ninaomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na kama umeshakwisha subscribe, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Ninashukuru sana, ninakupenda sana. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kama hivyo, nitazungusha kichwani. Baada ya kuhakikisha kwamba nimesokota kama hivyo unavyoona, ninazungusha, ninahakikisha kwamba ninafunga vizuri. Muonekano wetu ndo kama hivyo unavyoona, ni simple sana, ni ya haraka mno. Muonekano ndo kama hivyo unavyoona. I hope utajaribu na utatuletea mrejesho. Asante sana. Bye.